Baba nishatafuna tafuna mua. Sasa hivi naona limebaki litindi kule nyumbani tunaitaga matindi haya. Kwa hiyo hapa limebaki litindi tu ili nakwenda kulitupilia mbali. Mua wote nishautafuna tafuna shehe. Angalia kwanza. Hiki ni kile kidude cha mwisho. Na hisi wewe kama wewe ni mkulima au unaijua miwa. Na hisi ukishaonaga dalili hii, wewe unajua hili la kwenda kutupa tu. Kwa hiyo nishakula kula mua wote. Sasa nikiangalia inakuwa la mwishoni. Alafu nikimwangalia huyo Mtibwa mwenyewe, naye ananing'inia kule chini kama embe. Yaani yuko mwishoni mwishoni kule.
Umekula fundo kwa fundo.
Nimekula fundo kwa fundo na mimi nitaka nishangae. Marehemu huyo aliojifia anataka kuja kufufukia kwangu. Marehemu huyo ambaye kashajifia eti anakuambia anataka kwenda, anasema nisiende kumzika. Wewe tulia wewe. Anasema sitaki kuoshwa kwenda kuzikwa, hataki kuoshwa. Sasa wanakuambia maiti itaka kuning'ang'ania mimi. Mimi muosha bingwa kuosha maiti kama hizi. Wewe timu yenyewe shajifia. Jamani, tangia ligi imeanza na pointi 5 jamani, hii si shajifia hii timu hii jamani. Pointi 5 ina maana kashinda mechi moja, katoa sare 2, ana pointi 5. Alafu sasa anataka kuja kufufukia kwangu. Lakini mimi sishangai. Unajua kuna dirisha dogo limefunguliwa hapa eh. Sasa kamejikakamua kakamua na kenyewe tukaone tukasajili. Sasa tujisajili mavulavula shehe. Na mimi ambaye mtu nilikuwa na naye ni Katwila. Katwila alisema kwamba ametoka EF anakuja kuwanyanyua sijui Mtibwa sijui. Sasa anakuja kukutana, yani katoka kwenye chafi akaja kwenye kwiki. Jamani, mnaona jamani matatizo haya?
Mashaka, goli 4 zinafungwa, Skudu Makudubela akionyesha kiwango bora.
Sema gari limewaka mpaka limelipuka, malizia hapo shehe.
Gari limewaka.
Gari limewaka mpaka limelipuka. Na hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Medeama. Nataka nije nimuulize ile sare nyumbani kwake aliipataje pataje? Nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Natamani kuingia robo finali. Sasa naingiaje bila kumgonga gonga huyu Medeama siku ya Jumatano shehe? Nimekwambia hizi salamu zimfikie Medeama popote alipo. Au amejificha. Na hii siku kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne, no street not surrender. Naomba mashabiki wa Yanga twende Benjamin Mkapa waone ninavyomkunguta mida saa 10 mpaka saa 12. Nitakuwa kama kumbikumbi na pepea juu tu na pointi zangu 3 nikijumlisha na 2 5 na kamata nafasi ya pili.
Rotation ya kikosi
So Utopolo, kumekuwa na kelele nyingi kwamba kocha afanye rotation. Hii leo rotation imefanikiwa kwa kiasi fulani?
Rotation ya kuwagonga gonga, kuwadufua au sio mwenyewe umeshu kwa
ya wachezaji
Ya wachezaji ambao
wachezaji, kwa pira niwapiga ndani. Pira ninopiga leo ni pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Na hii sasa nishamgonga gonga marehemu alioshajifia, niko na mbabwa ndani na Yesu huyu anaendelea anaenda kufia mbele ya safari huko. Sasa sijajua kama tutamzika hapa au ataenda kuzikwa kwa Morogoro.
watasafirisha.
Leo au watasafirishwa, watajua wao wenyewe. Sasa leo nilikuwa na kazi zangu mbili na hii si mmeona ndani. Tunaona tukio lilofanyika ndani. Nimetambulisha kiungo bora barani Afrika na Ulaya.
Nasikia palikuwepo fulani vitu fulani hivi.
Sasa waambieni watoto wa Mudi na habari hizo wafikie. Sisi tushaanza kutambulisha kiungo. Tumeelewana? Tumeshaanza kutambulisha kiungo. Wao tumeona wamesajili misondo kule, aka wavaa makoti machafu. Sasa huu ndio tofauti baina ya watoto wa Mudi dhidi yetu sisi. Sisi tunasajili wachezaji, tunaleta maprofessional ili kwenda kuimarika zaidi kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la viungo. Wao tunasajili wakata viuno aka wavaa makoti machafu. Basi wavae makoti masafi, makoti yenyewe kule Iringa. Waga na beba ile napeleka shambani naenda kuanika kwenye katikati ya shamba. Yanafukuza nyani, ngedere, lakini unaona binadamu anavaa. Tumemwona hata msemaji wao na yeye kachukua koti la msondo aka chafu na yeye kavaa. Kwa hiyo jinsi gani utofauti sisi na wao watoto wa Mudi ndio huko hapo shehe. Kwa hiyo tuambie mambo haya kuzurura zurura mwisho wa siku sasa hata msimu wakati tunatambulisha wachezaji akina Pacome huko. Wao walienda kudanga Morocco kule. Sisi tukawa tunasajili akina Pacome. Mwisho wa siku tulivyo namba 5 pale. Wakaenda TAKUKURU. Sasa na dirisha dogo limefunguliwa baada ya kusajili wachezaji tunaona wanawasajili akina Msondo. Tukija kumlamba tena mzunguko wa pili hata kwenda kushtaki kwa mama Magogoni pale.
So Utopolo, anayeongoza ligi leo mmecheza uwanja wake wa nyumbani Azam FC. Pengine salamu ameipata kwa mechi ya leo.
Tena usiseme muongoza ligi. Sema hivi, katika ligi hii tumemwona mtu kabeba mabegi ya msafiri katangulia stand, alafu msafiri mwenyewe bado yupo nyumbani. Kwa Azam yake mfunga madishi. Naweza nikamfananisha na yule msindikizaji. Kwa kabeba mabegi katangulia stand, lakini kidume mimi nipo nyumbani naogaoga. Kwa mwambieni mpaka sasa hivi alikuwa ananizidi pointi 4 na sasa hivi nishamlambalamba huyu nini muuzamiwa huyu ambaye ameshajifia huyu. Ina maana kumfikia yule Azam bado pointi 1, si ndio hivyo? Mwambieni kidume mimi nakwenda juu pale bado pointi 1. Kwa hiyo mwambieni pale juu pale kwenye msimamo wa ligi, mwambieni apige sefi za mwisho mwisho na kwenda kumdukunyua mapema tu Azam yake mfunga madishi.
Namuona Faisal anayofanya pale.
Faiza maajabu yapi kwanza?
Unajua siku zote nakwambia katika msafara wa kupiga maadui ndani ya pori, angalia unapigaje pigaje. Unaweza ukapiga mpaka hewa. Kwa wala wanapiga hewa kama uamini mpaka msimamo mpaka tunakwenda kwenye wanasema ligi imeisha, tunakwenda msimamo ujao, utaona nani bingwa wa nchi. Nimekwambia msindikizaji atabaki kwa msindikizaji na msafiri atabaki kwa msafiri. Mimi ndio msafiri, bado nachana chana nywele tu. Alafu tunaona kuna mtu katangulia na mabegi yupo stendi. Azam Goli za Azam.
Goli za jana.
Kwani na pila lenyewe pila la watoto wa Azam, kwani mimi naangaliaga basi?
Jana kwa
Haya. Ngoja ngoja, wewe unazungumzia mpira gani? Ule watoto wa Mudi? Mama mama, magoli yote akubebwa yale shehe. Mimi nimeuangalia mpira wao shehe. Mama mama mama. Na kufafanua kila goli. Goli la kwanza ilikuwa penalti. Si ndio hivyo jamani? Goli la kwanza ilikuwa penalti, kabetuliwa huku nje kwenye kimbala mwezi pale. Refa kwa sababu alikuwa mchongo karuhusu penalti. Tukasema okay penalti. Haya, mpigaji kaenda kupiga, refari nani yule goalkeeper kapanji kaweka pembeni. Watoto Mudi wakaanza kuimba irudiwe irudiwe.
Shukran.
Eh bwana, tutakesha.